Vijana Royal Tour.
Utalii wetu kwa maendeleo ya uchumi wa
Vijana Royal Tour.
Utalii wetu kwa maendeleo ya uchumi wa bluu.
Ni mategemeo yangu kwamba maeneo haya sio mageni masikioni mwenu, huenda umeyakuta kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii wakati wakitangaza ujio wa ziara hii yenye lengo kuu la kuunga mkono jitihada za viongozi wakuu wa nchi katika kuwaletea maendeleo wananchi wake. Licha ya hilo, Vijana Royal Tour imelenga pia kuvitangaza vivutio vya utalii vilivyopo katika kisiwa cha Pemba, ambapo leo wamefunga kambi katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Vijana Royal Tour ni kufahamishe tu kwamba imeandaliwa na mashirikiano ya pamoja kutoka ZanPemba Tour and Traveling na UVCCM mkoa wa Kaskazini Pemba. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, katika ziara hii leo tumefanikiwa kuanza katika eneo la uwekezaji ambalo wengine hulifahamu kama eneo huru huku Kiu Maziwa Ng'ombe, ambapo leo hii tumelenga mahsusi kwa uwekezaji wa miradi mbalimbali. Leo tumeshuhudia serikali yetu ikiwa imeandaa miundombinu mbalimbali ikiwemo umeme, maji na sasa hivi wakiendelea kupitisha barabara katika eneo hilo ili liweze kufikiwa sehemu zote kwa urahisi zaidi.
Sambamba na ziara yetu ni kuhakikisha kwamba tunaunga mkono kwa vitendo jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na jitihada pia za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi za kuifungua Pemba, hasa kaskazini Pemba, katika masuala mazima ya uwekezaji. Jamani, tumesema uwekezaji hapa umefika pahala pake, eneo la kutosha, eneo limegaiwa ploti na kila mwekezaji atafikishiwa huduma zote ambazo zitakuwa zina muhimu kwake, maji, umeme na mambo mengine. Kwa hiyo jamani, tumefika eneo hili na ziara yetu ndio imeanzia hapa, tutaendelea na sehemu nyingine ili kupata kujionea.
Tukiwa kama vijana tuna jukumu na wajibu mkubwa sana kulitangaza eneo hili kwa wawekezaji wetu waliopo nchini na nje ya nchi, ili waweze kufika katika maeneo haya. Tujue kwamba sekta ya utalii na sekta ya uwekezaji ndio sekta muhimu na sekta mama katika kuinua pato la taifa la nchi yetu pamoja na uchumi wa Zanzibar. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuhakikisha tunaangalia yale mema ambayo serikali imeyapanga ili tuweze kuyasemea.
Ndugu zangu, leo tuko kwa siku ya pili kwa ya tatu ya mwendelezo wa ziara yetu hii ya Royal Tour, lakini sisi hatuiti Royal Tour, tunaita ni mwanga wa kuwaonyesha watu nini viongozi wetu wanafanya. Wako watu wanajitia upofu, hawaoni viongozi wetu nini wanakifanyia taifa letu. Sasa sisi kama UVCCM mkoa wa Kaskazini Pemba tukishirikiana na wenzetu wa ZanPemba Tours tumeamua kuwaonyesha watu kwa vitendo nini marais wetu wawili wanaifanyia Tanzania yetu, lakini wanafanya nini katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Leo mmoja wa vijana tulioamua kuja hapa kwenye maeneo ya wawekezaji, nadhani vijana mmejionea nia thabiti ya kiongozi wetu nini alikusudia hapa. Kwa hiyo sisi kama umoja wa vijana tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona, na sisi mkoa wa Kaskazini tunahitaji hili jambo, na tuwaombe wawekezaji basi waje kuwekeza hapa. Sisi kama umoja wa vijana tutashirikiana nao kwa nguvu zetu zote, tutawapa mashirikiano.
Tukumbuke kwamba ziara hii ni kubwa na tumekusudia kufikia sehemu mbalimbali ambazo tuliziratibu. Hayo yalikuwa ni maneno ya ndugu Mshani ambaye ni mratibu mkuu wa ziara hii. Tukiendelea na safari yetu mara baada ya kuondoka katika eneo la Kiuyu Maziwa Ng'ombe, sasa tunaingia katika eneo la kihistoria la Chwakatumbe, eneo ambalo limetajwa kuwa ni historia kubwa na zenye mazingatio. Pia vijana wameonyeshwa kufurahishwa na sehemu wanazopita katika ziara hii, hususan ni ile hali ya kutembelea sehemu ambazo walikuwa wanazisikia tu katika vyombo vya habari. Miongoni mwa waanzilishi wa vijana ya Royal Tour, ndugu Salum Mubwa amebahatika kuwakumbusha kile anachokijua juu ya sehemu hii ya kihistoria ili wenzake waweze kuelewa wapi walipo.
Ndugu zangu, tumefika eneo la tukio. Eneo hili ni eneo la Tumbe, lakini linaitwa Msikiti Chooko, na kwa historia tu wenyewe wataalamu wa historia hawapo, lakini historia ya msikiti huu hasa ndio Msikiti Chooko.
Mmoja akawa yuko haya maeneo na mke mwingine alikuwepo kwa hapo mbele kwenye msikiti mkubwa. Sasa huyu mzee alikuwa kwa wivu mkubwa, akasema yeye lazima amjengee mumewe msikiti hapa hapa ili asitoke kwenda kuswali kule muda akiwa yuko zamu. Tumefahamiana? Kwa hiyo akatafuta injinia kutoka Mombasa, akamleta Kenya, akaja kujenga msikiti huo wenye mandhari hii mnayoiona. Lakini yule injinia baada ya tu ya kumaliza kuujenga akamwambia lete kiganja chako, akakiweka kiganja, akakikata kiganja chake cha mkono. Wazazi wake, familia zake hazikukubali, ikabidi kukatokea vita vikubwa baina ya watu wa Kenya pamoja na mfalme aliyekuwepo hapa. Kwa hiyo hapa watu walipigwa vibaya sana, ilimwagika damu nyingi sana.
Damu ilimwagika.
Hiyo ndio historia niliyoipata hapa nilipokuja nishakuja kama mara 14.
Mara baada ya kujionea mandhari mazuri katika eneo la kihistoria la Chwaka Tumbe, ikiwemo msikiti Chooko, vijana wamepata hiki cha kueleza kama wanavyoanza hapa.
Kiukweli majambo ambayo tunayaona hapa, tunaishukuru serikali yetu ya Zanzibar, lakini pia kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye kwa sasa pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anayefanya kazi zake Zanzibar. Jambo hili ni jambo la kihistoria na hapa pamewekezwa hela nyingi sasa ili kuboresha na kuyaenzi yale majengo ambayo ni ya kihistoria yasiweze kuondoka. Kwa maana hapa sasa tumewekewa kama tunavyoona kuna mabati ambayo yana udhibiti mkubwa, hata ile mvua ikinyesha haiwezi kuathiri majengo haya. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa ana dhamira njema ya kuendeleza utalii wetu, na utalii wa Pemba ndo kama tunavyoona sana sana kuna majengo haya ya kihistoria. Jana tulikuwepo kule kwa Mkamandume, wilaya ya Chake Chake, lakini leo tupo mkoa wa Kaskazini Pemba hapa maeneo ya Tumbe ambapo tuna msikiti Chooko, lakini kuna msikiti mwingine mkubwa ambao alipenda kuutumia kiongozi wa zamani ambaye alikuwepo hapa, Mfalme Harun. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kuliona hili eneo kwamba kuna haja ya kuwekea hivi vidhibiti ili eneo lisiondoke, na si eneo hili tu, na maeneo mengine tayari yameshawekewa vidhibiti. Tunaishukuru sana serikali yetu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na sisi vijana tunasema kwa kazi hii ambayo anaifanya katika kuufufua utalii kwenye kisiwa chetu cha Pemba, basi tunampa hongera sana, lakini pia tuko pamoja naye na sisi tutakuwa tayari kuyaonesha maeneo yote ambayo yana vyanzo vya utalii. Asanteni sana.
Kiukweli ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Micheweni Digital TV Zanzibar, mimi binafsi nimeongeza ufahamu mkubwa kutokana na hiki wanachokifanya vijana wenzetu kwa kufanya utalii huu wa ndani. Ndugu mtazamaji, ziara inaendelea na sasa tunaelekea katika msitu wa kihistoria katika kisiwa chetu, msitu wa Ngezi.
Vijana Royal Tour,
Utalii wetu kwa maendeleo ya uchumi wa buluu.
Alipo Mama Samia, Alipo Dr.
Vijana tupo.
Mwinyi,
Vijana tupo.
Mara baada ya kufika katika msitu wa Ngezi, washiriki wa Vijana Royal Tour wamefanikiwa kujionea mambo kadha wa kadha yanayopatikana katika msitu huu na kuonyesha nyoyoni mwao kufurahishwa na maelezo waliopewa na wahudumu wa msitu huo. Mtazamaji, ukizungumzia swala la utalii katika visiwa vya Zanzibar, hatuwezi kuiacha Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale ambayo ndiyo iliyopewa jukumu la kusimamia shughuli zote, na kwa upande wa kisiwa cha Pemba, wizara hii akiisimamia afisa mdhamini Bi Zuhura Mgeni. Pia hakuwaacha vijana hao walioguswa na utalii uliopo katika mkoa wa Kaskazini Pemba na kuamua kuwaunga mkono hadi katika sehemu za kihistoria ambapo leo tumeweza kujionea pango la kijiji linalopatikana katika shehia ya Makangale wilaya ya Micheweni. Vijana wamefanikiwa kujionea mandhari ya kuvutia pango hilo, na hapa ndipo afisa mdhamini akitoa maelezo kwa vijana hao.
Jijini hapa tunapata kuona mapango ya watoro pamoja na pango la kijiji. Hapa tulipo tupo katika pango la kijiji. Pango hili kuitwa pango la kijiji, asili yake ni kutokana na kwamba pango hili lipo katika kijiji. Kwa maana hiyo, Wanajamii wa kijiji hichi hili pango wanalitumia kama tulivyozungumza jana, kama kila pahali kwa sisi Wazanzibari au sisi wazawa huwa tunatumia kwa mambo yetu ya kijadi. Kwa maana hiyo, katika pango hili pia ni pango ambalo wenyewe wanakijiji wanatumia kama ni sehemu yao katika mambo yao ya kijadi. Lakini hata hivyo, tunaona katika pango hili, ukitizama kwa nyuma hapo utaona pana maji ya chemchemu. Kwa hiyo wanakijiji hapo zamani walikuwa wanakuja kuchota maji ya chemchemu ambayo hayakauki katika hili pango. Na hapo kabla kwenye kufanya marekebisho, mnaona kama pango hili tumelifanyia marekebisho kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Kwa maana hiyo paliweza kufanywa tafiti mbalimbali pale ambapo lilikuwa linakarabatiwa pango hili. Tunaona kama kuchimbwa udongo, ilikuwa pango hili limejaa, huna hata nafasi ile ya kupita. Kwa maana hiyo tuliboresha maeneo yetu ya kihistoria na kuanza kulichimba hili pango, na vile vile katika pango hili tumegundua mambo mengi ambayo tumeyavumbua hapa. Mambo haya yaliyogumbuliwa hapa moja kwa moja yalichukuliwa na kuhifadhiwa katika sehemu yetu ya makumbusho iliyopo pale Chake Chake. Kwa hapa tuliweza kutoa meno ya binadamu wa mwanzo. Inasemekana binadamu wa mwanzo kwa sababu hata lile fuvu lake la meno ukiona kwa kweli huwezi kuamini kama huyu ilikuwa ni binadamu. Kwa hiyo utaweza kufikiria huyu alikuwa ni mnyama, huyu alikuwa ni mdudu, au huyu alikuwa ni kitu gani. Kwa kweli kwa hafla tukiona hivi, we mwenyewe huwezi kuamini kama hili ni fuvu la meno linalotokana na binadamu. Kwa hiyo lilichimbuliwa hapa. Pia palichimbuliwa kama tunaita huu mgongo, tindi za mgongo. Lakini pia tutajiuliza huyu mwanadamu, huyu alikuwa ni mnyama au huyu alikuwa ni nani? Kwa maana hiyo katika haya mapango basi humu tukisema tufanye utafiti tunapata tafiti nyingi sana. Tunaweza kuchimbua na kuona maajabu ya kila aina katika haya maeneo haya. Kweli mwitikio wa wageni kuja katika pango hili tokea tuanze kuliboresha, basi tunasema mwitikio ni mkubwa sana, na kila mmoja ana hamu ya kujua nini panga la kijiji, na mwitikio ni mkubwa sana. Tunapata wageni wengi wanakuja hapa katika utalii wa ndani, wanafunzi wanaingia. Pia niweze tu kuambia kwamba hili pango liko sehemu mbili. Kuna hii ni mlango tunaita mlango A, kuna na mlango B. Kwa maana mlango B ukipandisha juu huko utaweza kuona huo mlango B. Kwa maana hiyo huko kuna popo wengi sana. Ukiingia huko mlango B utaona popo wengi sana. Kwa hiyo tuwaombe tu jamii iweze kuhamasika katika kuja kufanya utalii wa ndani, kwani mjenga nchi ni mwananchi wenyewe, na maendeleo hayapatikani tu, bali lazima sisi wananchi tujitoe kifua mbele kuweza kuchangamkia utalii wetu ili nao uweze kusonga mbele, hususan kufungua hicho kisiwa cha Pemba.
Nao vijana hao hawakukosa la kusema mara baada ya kujionea kile ambacho walikuwa wakijisomea katika vitabu mbalimbali na kusikia katika vyombo vya habari kama wanavyoanza hapa.
Kwa jina naitwa Rashid Said Rashid, ni mmoja kati ya vijana ambao leo tumefika hapa katika pango la kijiji kujionea historia yetu, lakini vile vile kujionea namna gani rais wetu anavyojitahidi katika kuhakikisha anayabadilisha maeneo haya na kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu. Lengo kama tulivyosema awali ni kuhakikisha kwamba yale maeneo yote ya kihistoria tunayaonyesha kwa watu, tunadhihirisha nini ambacho tuko nacho katika nchi yetu, hususan upande huu wa Pemba. Kwa hiyo ni wasihi wadau na watu wengine waweze kufika katika maeneo haya ili kuhakikisha kwamba wanajipatia ile historia halisi ya visiwa vyetu vya Pemba. Karibuni sana. Napenda kuipongeza Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa jitihada kubwa ambayo wameifanya kuhakikisha kwamba maeneo haya ya kihistoria kwanza wanayalinda vizuri, wanahifadhi vizuri, lakini vile vile kuhakikisha kwamba maeneo haya yanajulikana, kwa sababu awali sio watu wengi sana ambao walikuwa wanajua maeneo haya. Wengi walikuwa wakija huku basi wanaenda moja kwa moja kwa mawimbi, lakini sasa hivi tuna maeneo kama haya ambayo wizara inaitambulisha kwa jamii na yanaweza kujulikana. Kwa hili napenda niwapongeze sana wizara kwa jitihada hii kubwa ambayo wameifanya. Hongereni sana.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, Nikusihi uendelee kufuatilia video zinazoendelea huku tukielekea ukingoni mwa ziara hii ambayo vijana kutoka sehemu mbalimbali katika visiwa vya Zanzibar wameungana kwa pamoja na kutekeleza jambo hili la kihistoria. Ziara haikuishia hapa, ila naendelea kukusihi baki nami ili uendelee kujionea mambo makubwa yanayoendelea katika siku hii ya tatu ya ziara hii, ukiwa na mimi mtangazaji wako Fatma Suleiman, bila ya kumsahau kameramani wangu mahiri Abubakar Hamis. Usiache kuweka maoni yako chini ya video hii.